Naam, ni asubuhi na mapema. Tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Jimmy akiwa anaelekea kazini. Alipofungua mlango tu akakutana na ex wake aitwaye Vera akiwa amekuja kumuona. Jamaa akaanza kulalamika akisema, jamani, mkosi gani huu? Vera akamtaka aache kuongea maneno kama yale, maana ameamka asubuhi mapema kuja kumsurprise mpenzi wake. Jimmy akamwambia kwamba hana muda wa kupoteza, asije akachelewa kazini. Vera anaendelea kubembeleza huku akijibebisha bebisha, ila jamaa hakuonekana kununua porojo zake, akimtaka aache kuendelea kumfuatilia. Jamaa alipanda gari na kuelekea zake kazini, huku Vera naye akiendelea kulalamika. Upande wa pili kuna huyu jamaa aitwaye Hali na mke wake Nora. Wapo kwa daktari aitwaye David. Hao watu wamekaa miaka 6 ndani ya ndoa bila mtoto, na kila wanapokuja kupima huwa inagundulika kwamba bibie ndio mwenye matatizo. Daktari alimwambia kwamba bado ana matatizo katika njia zake za uzazi, akaahidi kumpa dawa ambazo zitamsaidia. Nora alianza kulalamika akionekana mwenye kukata tamaa, akidai kwamba ametumia dawa nyingi na hajaona mafanikio. Kama ilivyo ada, daktari aliendelea kumpa moyo, maana ni sehemu ya kazi yao. Tunamwona Hali na mkewe ameshafika nyumbani. Jamaa anaendelea kumwambia mkewe kwamba anajua ni kiasi gani anavyojisikia vibaya, maana kila mama huwa anatamani kuwa na mtoto ndani ya ndoa yake, ila pia asisahau kwamba naye anahitaji mtoto. Alimwahidi kuwa naye kila hatua, akimkumbusha kuwa ipo siku Mwenyezi Mungu atawatunuku mtoto wao. Anachomwomba tu ni kuwa na imani. Nora anaendelea kulalamika akidai angalau angekuwa anashika mimba na kuharibika, ila miaka 6 yote bila hata kushika mimba ni hali ambayo inamtesa sana. Mumewe Hali anaonekana mwenye kumuelewa sana na mwenye mapenzi ya dhati, akiendelea kumpa moyo na kumtaka sijilaumu sana. Hizi hali bwana zisikie kwa jirani yako, ila ni hali ambazo huleta mtafaruko mkubwa ndani ya ndoa, hasa kwa ndoa zetu sisi wa Afrika ambao tunaamini kwamba mtu akifunga ndoa lazima apate watoto. Wakiwa bado wanaongea, mlango uligongwa. Jamaa katoka na kwenda kuangalia nani anayebisha. Alipofungua mlango hakuamini macho yake baada ya kumuona mama yake akiwa amekuja kumuona bila taarifa. Na cha kushangaza bwana, mama yetu huyu hakuja peke yake, amekuja na mwanamke mwingine. Bila shaka utakuwa unajua kinachoendelea, maana mama zetu wa Kiafrika da hatari sana. Alipowakaribisha ndani, mama yake alisema, angalau leo uko peke yako, maana utapata muda mzuri wa kuongea na mgeni wako. Hali akamwambia aache kujifanya amuoni mkewe aliyekuwa amesimama mbele yake huku akimsalimia. Mama yake na jamaa alianza kucheka kwa dharau na kusema kwamba alikuwa hajamuona mkewe. Eti muda mwingine huwa anasahau kwamba kijana wake tayari ameshaoa, maana hakuna uthibitisho. Mama, mama hapana, huko hatufiki kabisa. Yaani hujakaa hapa hata dakika 5 umeshaanza kumtukana mke wangu. Ninachokitaka ni amani na utulivu ndani ya ndoa yangu. Mama yake hata hakujali maneno ya jamaa. Alianza kumtambulisha yule binti aliyekuja naye, akimtaka msalimie kijana wake. Yule binti akasalimia. Jamaa alipouliza binti ni nani, mamake alimtaka aache kumhoji kama polisi, amruhusu akae maana amechoka na safari. Jamaa akatulia na kumkaribisha. Mkewe Nora bila kuongea chochote alitoka na kuelekea zake chumbani. Movie inaitwa Hearts on Fire, inapatikana kwenye YouTube channel ya NollyFamily TV. Bonge la movie. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Hela alimfuata mkewe Nora na kuanza kumbembeleza na kumwambia kuwa muda sio mrefu mama yao ataondoka. Nora anaendelea kulalamika akiuliza kwa nini mama yao aje bila taarifa, maana pia sio muda mrefu uliokuwa umepita akiwa ametoka kuwatembelea. Jamaa alimuomba mkewe asiendelee kununa, akimwahidi kuwa kesho yake mama yake atakuwa ameondoka. Upande wa mama yake na yule binti aliyokuja naye mambo sio mazuri. Baada ya yule binti kuonekana kumwonea huruma Nora na kusema kwamba wanachokifanya sio kitu kizuri, mama yake Nora alinyanyuka na kumkamata kinguvu, akimtaka aangalie mazingira, kwani hapendi maisha mazuri, hamtaki kijana wake handsome. Aliendelea kumkumbusha huko anakotoka kwamba mambo ni magumu, asicheze na fursa. Mamake hali hadi inamkaba koo binti wa watu. Aisee, huyu mama katili sana. Alimtaka afuate maagizo, la sivyo atamfanya kitu kibaya. Jimmy naye tunamwona ameshafika kazini. Kazi yake ni kupiga picha. Jamaa anachapa kazi kweli kweli, maana anapiga picha na kuzingatia engo zote. Jimmy wetu hadi analala chini, yaani anavyopiga picha hata mkono wa mkunule hasogei. Jimmy alipomaliza kupiga picha na mteja wake kuondoka, kuna ule rafiki yake akawa amekuja kumtembelea. Jamaa alishangaa sana kumkuta jamaa hana wateja. Alipomuuliza Jimmy alidai kwamba mteja wake amepata dharura. Rafiki yake alianza kulalamika kwamba ana njaa, akamtaka waagize chakula. Jimmy alipomtaka rafiki yake atulie akimwambia kuwa mwanamke aliyekuwa akiwaagizia chakula amempigia simu hapatikani, rafiki yake ndo alizidi kulalamika akidai kuwa hajawahi kula shawarma matamu kama za yule dada, hivyo ajitahidi amtafute. Jimmy aliendelea kujaribu ila dada wa watu akawa hapatikani. Basi wakaamua kutoka na kwenda kula mgahawani. Mida ya usiku Jimmy aliporudi nyumbani akiwa amechoka, baada ya muda alianza kuhisi kwamba ndani kwake kuna mtu. Alinyanyuka na kwenda kutizama atakuwa ni nani. Hakuamini macho yake alipofika jikoni na kumkuta ex wake Vera. Vera yuko zake biza na kusanya viungo kwa ajili ya kumpikia jamaa. Jimmy alianza kulalamika akimuuliza anafanya nini pale. Vera akasema, mpenzi wangu, najua umechoka. Si unaona nipo najiandaa nataka kukupikia. Vera, tuliachana. Unaingia ingiaje ndani kwangu? Una tatizo gani wewe mwanamke?
Vera kajibu kuwa bado ana ufunguo wa nyumba yake na anaweza kuja kumuona muda wote anaotaka, maana aliyeamua kuachana naye ni yeye, yeye bado anampenda. Jimmy alikasirika na kumfukuza Bella akimtaka asirudi tena kwake. Unajua kuna kipindi unaachana na mtu anaanza kuonyesha vitabia mpaka unawaza hivi huyu nilipendana naye vipi? Ndio kama hawa kina Vera, yani wakiachika wasikii. Sijamaanisha Vera Sidika jamani, najua kuna watu mtaanza kunimind. Upande wa Nora, yule mwanamke aliyeletwa na mamake mkwe ameshaanza kumdharau na kumsukuma kimakusudi. Nora alianza kumshangaa na kumuuliza anamsukuma kama nani na kwa nini hata amsalimii. Yule binti aliendelea kumwangalia kwa dharau bila hata kujibu chochote. Nora alimweka wazi na kumwambia akitaka kuendelea kuishi pale lazima amheshimu. Yule binti alianza kupiga makofi kwa dharau na kumuuliza ni kuheshimu wewe kama nani? Nora alipoendelea kumpa vidonge vyake, mamake mkwe akawa ametokea. Nora anaongea, wao wanamchaa kwa fedheha na dharau, yaani kana kwamba yeye si kitu mbele yao. Mama Hela alimtaka yule binti aondoke na kumwachia vita. Alipoondoka, Mama Hela alimgeukia Nora na kuanza kumtukana, akimtamkia maneno machafu na kumkumbusha jinsi gani yeye ni mgumba. Nora alibaki tu amesimama bila kusema chochote. Yule mama alipomaliza kumchamba akaondoka. Upande wa Jimmy naye bwana, Vera hachoki. Yaani anamfuatafuata hadi kazini. Jimmy yuko biza anachapa kazi, kumbe kuna ugeni. Alipogeuka na kumuona, Vera alianza kumtolea ndimi huku akimkonyeza. Jimmy akavunga na kuendelea kufanya kazi. Upande wa Heli na mama yake tunamuona anagombana. Heli akimkanya mama yake aache kumtukana mkewe. Mama yake naye hamuelewi kijana yake, akimwambia angetakiwa amshukuru kwa anachomfanyia. Amemletea mwanamke mrembo, ila ni kama jamaa hamuoni. Unamaanisha kile kikaragosi ulichokileta? Mama Hala alimwambia kijana wake asijifanye haoni. Akaanza kumsifia yule dema akisema, kifuani misumari imesimama, mtoto kaumbika umbo namba 8. Wanaume wengine wangekuwa wananishukuru kutokana na mrembo niliyemchagua. Mamake alimwambia jamaa hana hata shukrani, anachojua ni kumtukana kwa sababu ya mke wake mgumba. Hela aliposikia maneno yale alimtaka mama yake asiendelee kumwongelea vibaya mke wake, la sivyo atamfukuza. Upande wa Jimmy alimwomba nafasi kidogo yule mteja wake, akamfuata Vera na kumuuliza anafanya nini pale. Vera alimwambia kwamba amejaribu kumpigia simu jamaa hapokei, ikabidi amfuate. Jimmy alimtaka Vera aache kuendelea kumfuatilia, akimkumbusha kwamba ile ni sehemu yake ya kazi. Vera alipoanza kupandisha sauti, Jimmy alimchukua msobe msobe na kumtoa nje. Vera anaendelea kudai kwamba amekumbuka jamaa. Jimmy alimkumbusha maneno machafu aliyomtamkia kipindi anamwacha, akidai kwamba ni maskini kapuku mpiga picha tu asiyefaa. Vera akajaribu kuomba msamaha akidai kwamba aliongea maneno yale juu ya hasira. Baada ya Jimmy kumkumbusha kwamba bado ni mpiga picha, aliamua kumfukuza na kumwambia asirudi tena pale. Kumbe bwana Nora ndo anayepika zile shawarma tamu. Leo tunamuona anampigia simu mtu anayemsaidia kudeliver, ila hapatikani. Akiwa bado anaendelea kujaribu bila mafanikio, mume wake hali alitokea. Alipoanza kumbembeleza, bibi Nora alichotaka kujua ni lini wanaondoka. Mume wake akamwahidi kwamba muda sio mrefu ataondoka. Baada ya Nora kuona hajafanikiwa kumpata yule jamaa anayemsaidia kudeliver, huku akiendelea kupigiwa simu na wateja, mume wake naye akiendelea kumpa ahadi ambazo hatimizi, aliamua kutoka na kupeleka zile shawarma mwenyewe. Upande wa Jimmy tunamuona yupo kwenye simu anamwelekeza, maana ndo mara yake ya kwanza kumletea. Alipoingia ofisini kwa Jimmy, Jimmy alipomuona alishtuka. Nora alimfuata na kumwambia kwamba anamtafuta Jimmy. Baada ya Jimmy kujitambulisha alimuomba akae. Nora alianza kuomba msamaha akisema kwamba jamaa anayemsaidia kudeliver hakupatikana, ndio maana hata chakula kimechelewa. Jimmy alianza kumsifia na kusema kuwa hakujua kwamba shawarma tamu anazozipenda zinatengenezwa na mwanamke mzuri kama yeye. Nora akiwa anashukuru, jamaa aliendelea kumwangalia. Jimmy alishtuka alipoona pete ya ndoa kidoleni na kumuuliza ikiwa ameolewa. Nora alijibu ndio. Akauliza kuna shida? Jimmy akajibu kwamba hakuna. Nora naye alisifia ofisi ya Jimmy na kuzidi kumshukuru kwa kupenda shawarma zake na kuwa mteja wa siku zote. Baada ya maongezi yao waliagana, Nora akaondoka, huku Jimmy naye akionekana kuendelea kumtafakari. Yule binti aliyeletwa ndani ya nyumba na mama Heli alianza kuleta vishawishi kwa Heli. Jamaa alimkataa na kumwambia kwamba mama yake anachomwambia anamdanganya, yaani hawezi kumchiti mke wake. Jamaa alipomfukuza na kumtaka aondoke, yule binti alidondosha simu kimakusudi, akainama na kumtega jamaa, ila mshikaji kaluka. Upande wa Jimmy anazidi kumfikiria Nora hadi rafiki yake alivyokuja kumtembelea alimpa stori zake. Rafiki zake wakawa hawamuelewi, inakuwaje endelee kumfikiria mke wa mtu? Mwanamke ni dhahiri kabisa kwamba ameolewa, inakuwaje sasa jamaa endelee kumfikiria na kutamani kuwa naye? Rafiki yake alimtaka arudiane na Vera, achane na Nora wa watu. Jimmy alipingana naye kabisa, akidai kwamba mwanamke alikuwa akimzingishia kwamba analala na kila mwanamke anayempiga picha. Rafiki yake alizidi kumcheka. Upande wa Nora, yule mke mwenza aliyeletewa ni kashishi ndani ya nyumba. Nora anamfumania akawa amejilaza milazo fulani hivi, akiwa amemtega hali. Alipoanza kumtukana na kumuuliza anafanya nini chumbani kwake, yule mwanamke naye alikasirika, kaanza kumtolea maneno machafu, akisema eti amemvumilia vya kutosha, asiongee naye kama mtoto. Kama kawaida, ugomvi unapozidi mama Heli huingilia, na kila siku huwa anashabikia yule mwanamke, huku akimkumbusha Nora kuwa ni mgumba na hana thamani ndani ya ndoa ile. Yule binti alimfuata mama yake Heli na kumsogelea, akasema, mama, sipoondoka nami sitatoka hapa.
Waliendelea kumchamba wakimwambia hivi karibuni yule mwanamke atamzalia Heli, kisha Nora afukuzwe aendelee kuishi mle ndani kwa furaha na amani. Baada ya matusi na maneno ya kashfa, Nora alimpigia mumewe Hali, akamtaka arudi nyumbani ili aweze kuongea na mama yake. Jamaa alipofika, mama yake na yule binti walianza kujifanya watu wema, wakidai kwamba Nora anachokiongea ni uongo. Nora alianza kumuuliza yule binti alikuwa anafanya nini chumbani kwao. Yule binti akajibu kuwa mama yake Hali ndo aliyemwambia aende akafanye usafi. Heli naye alionekana kukasirika na kusema kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia chumbani kwao bila ridhaa yao. Mama Heli alikiri kuwa yeye ndo aliyemtuma. Nora alipoendelea kulalamika, yule binti alianza kuigiza kama analia, akiuliza ikiwa kusaidia kwake ni makosa, kuliko amshukuru ameanza kumtukana tu. Heli alimtaka mama yake na yule binti waheshimu chumba chao. Mama yake akasema, okay, naona hivi sasa unamkingia kifua mke wako kuliko mimi eh? Heli kwa hasira aliendelea kuambia kuwa kila kitu kilichotokea kisijirudie tena, na ikijirudia atawafukuza mle ndani. Kutokana na maisha Nora anayopitia, jioni fulani aliamua kutoka na kwenda kupata 1 2 3. Kumbe Jimmy naye huwa anakuja pale, maana ni karibu na anapokaa. Alipomuona Nora alimfuata na kuanza kuongea naye, akimjuza kuwa anaishi pale karibu na huwa anakuja pale mara kwa mara. Nora yeye alijibu kuwa anaishi mbali kidogo, anatumia dakika 15 kufika pale. Jimmy alimuuliza ikiwa kila kitu kipo sawa. Nora akamdanganya na kumwambia kwamba kila kitu kipo sawa. Wakiwa bado wanaongea, Nora aligundua kwamba jamaa kila wakati anazidi kuangalia pete yake kidoleni. Nora akataka kujua kwa nini. Jamaa alijibu kuwa huwa hajui kwa nini kila anapokutana na wanawake angetamani kuwa nao, wanakuwa tayari wameshaolewa. Unawatamani kuwa nao? Kwa nini ungetamani kuwa na mimi? Jamaa alimwaga sifa, akamwambia kuwa ameumbika toka kwenye nywele za kichwa chake hadi kwenye nyayo za miguu yake, ila tu anaonekana kuwa na maumivu. Nora hakutamani waendelee kuongelea hayo, akamwomba muonyeshe picha anazopiga, akidai kuwa siku yake ya kuzaliwa inakaribia na kila siku huwa anapiga picha, hivyo angetamani kuwa mteja wake. Jimmy alitoa simu na kumpatia. Nora akaonekana kupenda picha. Basi wakakubaliana kwamba siku ya siku yake ya kuzaliwa yeye ndo atampiga picha. Nora alipofika nyumbani alimkuta mume wake akiwa amemsubiria. Waliongea ila jamaa haonekani kumuelewa. Nora anachokitaka ni mama yake na yule binti aondoke mle ndani, ila jamaa anadai kwamba hawezi kumfukuza mama yake. Siku iliyofuata asubuhi, Nora akiwa anaandalia chakula mume wake, mama Hela alimfuata na kumtaka asipoteze muda na kumwambia kwamba yule binti ashamaliza kumpikia chakula mtoto wake. Baada ya maneno yale alimtolea dawa za kienyeji alizomtafutia na kudai kuwa akizitumia zitamsaidia kupata mimba. Aliendelea huku akimtolea maneno machafu sana. Nora naye uvumilivu ukamshinda na kumwambia mama yake mkwe kwamba ni mtu mwenye roho mbaya sana, hata haamini kwamba ni mwanamke. Alipozidi kumtukana mama yake mkwe alitaka kumtandika kibao. Ghafla Nora alimshika mkono akamwambia, usijaribu, la sivyo nitakuvunja vunja. Mamake mkwe alipana na hasira akasema, mwangalie huu mgumba tu, yani kazi bure humu ndani. Kwa aibu aliondoka akimwacha Nora akiugulia maumivu. Siku yake ya kuzaliwa iliwadia. Nora akiwa anafunga vitu, mume wake alitokea na kumuuliza anafanya nini. Akamkumbusha kwamba ni siku yake ya kuzaliwa. Mume wake alishtuka na kumuomba msamaha, akamwambia yupo tayari kuacha hata kwenda kazini ili awe naye. Nora alimwambia kuwa hana sababu ya kufanya hivyo, anajiandaa ili aende kupiga picha kama ilivyo ada kwake. Jamaa aliomba angalau ampeleke, baadaye pia aende kumchukua atakavyotoka kazini. Walikubaliana. Wakiwa ndo wanatoka, walipofika sebuleni alimkuta mama Hela akiwa amekaa na yule binti huku akimteta Nora. Nora aliwasikia na kuwataka warudie walichokuwa anakisema. Mama Hela akasema, mimi siogopi kurudia. Nilisema kwamba mama yako huenda kuna vitu alikula, ndio maana wewe ukazaliwa mgumba. Baada ya maneno yale Nora alijisikia vibaya, akamkanya na kumtaka simuongelee mama yake kamwe. Mama yake mkwe alinyanyuka taratibu na kujongaa kifuani kwake akimuuliza akirudia atamfanya nini. Nora alimwambia kwamba akirudia kuongelea mama yake atampiga vya kutosha. Heli naye akanunua ugomvi, akasema siongee na mama yake vile. Mke wake naye akawa hamuelewi, maana mama yake ndo alianza ugomvi. Heli alipozidi kulalamika, mkewe alichukua begi na kuondoka zake. Heli alipotaka kumfuata mke wake, mama yake alianza kujiliza. Heli akakaa chini. Tunamwona Nora ameshafika kwa Jimmy na picha zinapigwa, ila kila Jimmy akimwangalia anaona kuna kitu hakipo sawa. Jimmy alimsogelea na kumuonyesha picha alizopiga na kumwambia kuwa sio nzuri. Alimuuliza kwa nini hatabasamu, yaani ni siku yake ya kuzaliwa ila haonekani kuwa na furaha. Nora yeye alidai kwamba kila alichomwambia afanye amefanya, waendelee tu kupiga picha. Jamaa alileta wazo la kumtoa out, waende kwanza sehemu wakale wapige stori ili warudi baadaye. Nora alionekana kusita, jamaa akamwambia twende. Tunaona tayari wakiwa sehemu gawani wanapiga stori. Jimmy alijitahidi kutunga stori za uongo na kweli ili mradi tu aweze kumchekesha Nora. Nora alijikuta akicheka na kuanza kumzoea Jimmy. Waliongea mengi na kuanza kupeana baadhi ya siri za maisha yao. Jimmy alimsimulia kila kitu kuhusiana na ex wake Vera, akimwambia alivyomnyanyasa na kumtesa. Mwisho akamwacha akidai kwamba ni mwanaume asiye na pesa, eti anastahili kupendana na wanaume wenye kipato kikubwa. Nora alimpa pole. Jamaa naye akataka kujua anachokipitia, maana ni dhahiri kabisa kwamba kuna mambo anayopitia. Nora hakutaka kuyazungumzia, akamtaka warudi kazini kwake waendelee na kupiga picha. Waliporudi mambo alikuwa mwake babake. Nora kiliachia tabasamu kama lote.
Jimmy naye akitumia ujuzi, ufundi na umahiri wake kuhakikisha anapiga picha nzuri. Nora alionekana kuzipenda zile picha na kuanza kutabasamu kwa furaha. Jimmy anapiga picha bwana hadi analala chini. Upande wa Heli, yule binti mama yake aliyemleta kila siku anazidisha vishawishi. Raundi hii Hela alimkaba koo na kumkanya kabisa akae mbali naye. Yule binti alipofika kwa mama yake Heli na kusema kuwa kazi imemshinda, mama yake Heli alimzaba kibao. Alianza kumtukana na kumwambia kuwa si chochote, asijisahau, amemleta pale afanye kitu kimoja tu, hivyo asijione wa maana sana na anaweza kumfukuza kaenda kumtafuta mwanamke mwingine. Yule binti aliposikia vile alianza kuomba msamaha na kuomba mpe muda kidogo, atajitahidi angalie cha kufanya. Usiku Nora aliporudi nyumbani, alimkuta yule binti akiwa amevaa nguo zake, ametumia marashi yake na ipo chumbani anamsubiria Heli. Nora uvumilivu ulimshinda, akamfuata na kuanza kumtwanga akimuuliza anafanya nini chumbani kwake. Yule binti alitoka mbio huku Nora akimfuata kwa nyuma. Moja kwa moja yule binti alikimbilia chumbani kwa Mama Heli. Mama Heli alishtuka akiwa bado anamuuliza kuna nini. Nora alikimbia jikoni na kuchukua visu akawafuata chumbani. Baada ya kuwatishia kuwachoma, aliwataka wakusanye kila kilicho chao watoke mle ndani. Walichukua mabegi yao na kutoka wakikimbia.
Don't run, don't run. Murife, Murife, don't run. Hey.
Huku Nora naye kwa nyuma akiwafuata, akiwauliza wanakimbia nini, wamsubiria wakatekate. Aliwafukuza na kuhakikisha wametoka hadi nje ya geti na kuendelea kuwaita warudi waone atakachowafanya. Baada ya muda tunamwona Hela akiwa amerudi nyumbani kwa hasira. Alianza kumtukana Nora, inakuwaje anamfukuza mama yake ndani ya nyumba yake. Nora alimshangaa na kumuuliza ni mwanaume wa aina gani amefika nyumbani, hata kumuuliza hali yake, hata kumuuliza kilichotokea, anaanza tu kumfokea. Hela alidai kwamba amepigiwa simu na majirani zake, na alipojaribu kumpigia simu hakupokea. Waligombana hadi jamaa akatishia mke wake kumpa talaka. Kwa hasira Nora alitoka akaelekea baa. Huku baa tunamwona Nora akizidi kushusha tekila, yaani amechanganyikiwa kabisa. Kumbe Jimmy naye yuko pale, ila hamuoni maana kuna mtu aliyekaa kati yao. Baada ya jamaa kunyanyuka na kuondoka, Jimmy akawa amemuona bibie. Alishtuka na kumfuata. Alipoanza kumuuliza kuna shida gani, Nora hakujibu chochote, ila tu aliendelea kushusha tekila. Jimmy alimkataza, akamwomba waende sehemu wakae watulie waweze kuongea. Jimmy moja kwa moja alimchukua na kumpeleka nyumbani. Walipofika Nora alianza kumhadisia kila kitu anachokipitia. Jimmy akamhurumia na kumwambia kuwa hakuna binadamu anayestahili kufanyiwa anachokipitia. Jamaa alianza kumfuta machozi taratibu huku akiangaliana. Walianza kusogeleana. Nora naye hakuonekana kusita, alimsogelea na kumtandika busu. Jimmy naye akaona tumie fursa ile kula mzigo, maana alimtamani kitambo. Walianza kumung'unya pipi, zoezi la kuvunja amri ya sita likafata. Baada ya siku tunamwona Jimmy akiwa amelala, anaonekana kujutia kitu alichokifanya. Upande wa Nora naye hayupo sawa, anazidi kujilaumu na kujuta kwa alichokifanya. Baada ya siku yule jamaa anayedeliver hakupatikana, ikabidi Nora amletee shawarma mwenyewe. Ni dhahiri kwamba wote wanaona aibu. Nora alipotaka kuondoka, Jimmy alimuomba akae waongee kidogo. Jimmy alimuomba msamaha, akakiri kwamba anapitia hali ngumu, anajisikia vibaya kulala na mke wa mtu, yaani kama alimbaka vile. Nora alimtoa wasiwasi, akamwambia kwamba alikuwa anapitia maisha magumu na aliamua kufanya vile, hivyo asiendelee kujihukumu. Jimmy alimuelewa, akamtaka wakae mbali ili wasiendelee kufanya walichokifanya. Walikubaliana, Nora akaondoka. Baada ya siku Nora alipokea simu kutoka kwa rafiki yake akimpa pongezi kwa kupata ujauzito. Nora alishtuka na kumuuliza kwa nini anamkebei na kumkejeli. Rafiki yake alimweka wazi kwamba kwa uzoefu wake ni dhahiri Nora ana mimba. Kulingana na picha alizomtumia, alivyoona sura yake na macho yake yalivyobadilika, aende akapime. Baada ya kupima na kugundua kwamba ana mimba, moja kwa moja alijua kwamba mimba ni ya Jimmy. Alianza kukumbuka alivyozagamwana siku ile alivyomchukua baa. Moja kwa moja Nora alimtumia ujumbe Jimmy kwamba ana mimba na kumtaka wakutane kwenye ile baa. Mida ya jioni tunamwona Nora baa akiwa amemsubiria Jimmy. Jimmy hakutokea, bali ex wake Vera alimfuata Nora na kuanza kumtukana, akimwambia kumbe wewe ndo malaya, wewe ndo umenichukulia bwana yangu. Nora alihamaki na kutaka kumuuliza anaongelea kitu gani. Vera alimwambia ni bora atoe ile mimba na asahau kuhusu Jimmy, la sivyo taarifa zile atazifikisha kwa mume wake. Nora alipofika nyumbani alionekana kutafakari, akijiuliza kwa nini Jimmy amsaliti. Alimwambia kwamba hampendi tena Vera, imekuwaje mwambie siri ya ujauzito na kumtuma aje kumtukana. Kila Nora anapowaza kutoa ile mimba, anakumbuka alivyohangaika kupata mtoto. Vera anazidi kumfuata Jimmy, ila Jimmy hamtaki. Leo kaja na mazawadi, akijipendekeza akidai jamaa atamsamehe. Jimmy alichokifanya alimfukuza na kumtaka asirudi tena pale. Baada ya siku Nora akiwa ametoka kwenda kupoteza mawazo, alikutana na ex wa mume wake. Alianza kumsifia akimwambia kwamba ana roho ngumu sana. Nora akaelewa anachokizungumza na kumuuliza kwa nini anasema hivyo. Yule mwanamke alimuuliza, ingelikuwa ni wewe uzai, yeye angekuvumilia? Nora alitamani kujua mengi zaidi. Yule mwanamke akamweka wazi kwamba aliwahi kuwa anapendana na mume wake Harry, na baada ya kumvisha pete ya uchumba alimweka wazi kwamba hazai. Yule mwanamke alimwacha kutokana na kwamba yeye anataka watoto.
Nora alishtuka, akaendelea kuuliza ikiwa na uhakika na anachokiongea. Yule mwanamke aliendelea kumsimulia mengi, akamwambia kuwa Devi pia ni rafiki yake na jamaa. Alipoonekana kushtuka, alimtaka awe makini, wasiwe anamcheza mchezo. Moja kwa moja Nora alitoka pale na kumfuata Daktari David. Alimwomba amwambie ukweli. David akaanza kubisha. Nora alipodai kumshtaki, jamaa alianza kupatwa na uoga, akamweleza kila kitu. Nora alikasirika, akamwahidi kwamba atamripoti. Nora aliondoka kwa hasira. David akachukua simu na kumpigia Hali. Alimweleza kuwa Nora amegundua kila kitu, akamtaka amfuate, ambembeleze, mambo yakiwa bado hayajaharibika. Jamaa alipofika nyumbani alimkuta Nora akiwa ameshafungasha kila kitu chake. Heli alijitahidi kuomba msamaha, akapiga magoti, ila Nora hakuonekana kumwelewa. Alichomwambia ni kwamba ikiwa aliruhusu ateseke, anyanyasike, adharaulike namna ile, akiwa anajua kwamba yeye ndo mwenye tatizo, ni dhahiri hata kumwoa anaweza kumuua. Alitoka na kuondoka zake, huku akimwacha Heli analia kwa kwikwi. Nora alimfuata Jimmy, alipogonga jamaa akaja akafungua. Nora hata hakutaka kuingia, akiwa amesimama mlangoni, alimweka wazi kuwa amevunja ndoa yake na kumjuza kuwa jamaa amekuwa akimdanganya siku zote, yeye ndo hazai. Jimmy alishtuka alivyomwambia kuwa amekuja kumpa taarifa kwamba mimba hataitoa, ila hatamhusisha kwa chochote ili yeye aendelee kuwa na maisha mazuri na Vera. Jimmy alimuuliza anamaanisha nini. Nora akamtaka asijifanye hajui alichokifanya. Alimtumia ujumbe ili wakutane waongelee kuhusu mimba yao. Alichokifanya ni kumuonyesha message ya ex wake aliyedai kwamba anamchukia sana na kumtuma aende kumtukana. Jimmy alimweka wazi kwamba hakujua chochote. Alimweka wazi kwamba yule mwanamke alikuwa na funguo za nyumba yake. Huenda aliingia akachukua simu, akaona message baada ya kuisoma na kuifuta. Alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba amebadilisha vitasa na kila kitu. Alimsisitiza kwamba yeye sio mtu wa kumtesa namna ile na kumfanya ajisikie vibaya, maana anampenda sana. Nora alipozidi kuongea, jamaa alimsogelea na kumkumbatia. Nora akatulia. Jamaa akamkaribisha ndani. Waliongea mengi hadi Jimmy akamwambia kwamba pale kuna chumba ambacho hakitumii, hivyo anamkaribisha waishi wote. Jimmy anamjali mama kijacho wake, hata chai inamkuta kitandani. Jimmy alimweka wazi kwamba ana wasiwasi kuhusiana na aliyekuwa mume wake. Nora alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba watapeana talaka haraka iwezekanavyo, maana na ushahidi wa kila kitu kilichotokea. Anajua Hali na David hawataruhusu wapeleke kituoni. Alimtaka anywe chai haraka, akimkumbusha kwamba wana safari ya kwenda hospitalini. Jimmy tunamuona anamtunza bibie kwa upendo mkubwa. Wapo njiani wanaelekea hospitalini. Jamaa anaendesha gari huku bibie akiwa amesinzia. Heli aliamua kumuita mama yake na kumweleza ukweli. Mama yake alijisikia vibaya na kumuuliza kwa nini hakuwahi kumwambia. Alianza kujutia kila kitu alichomfanyia Nora bila hata kujua ampate wapi amwombe msamaha. Kwa hasira na maumivu makali alimpiga kama mtoto mdogo, akimlaumu kwa nini hakuwahi kumwambia. Alimtamkia maneno mabaya sana, akimwambia kwamba ni shetani. Baada ya siku tunamwona Nora akiwa amerudi nyumbani, akakuta mle ndani pamebadilika. Akiwa anashangaa na kujiuliza kinachoendelea, alishangaa kuona maandishi yaliyoandikwa ukutani, pembezoni pakiwepo picha ya jamaa. Ghafla Jimmy alitokea. Alimsogelea na kuanza kumtamkia maneno mazuri ya kimapenzi. Kama kuna kitu ambacho kinapendeza ni kumtongoza mwanamke unayempenda. Kuna noga zaidi pale ambapo kunakuwa na dalili ambazo zinaonyesha kwamba na yeye anakuhitaji. Mapenzi ni matamu bwana. Nora alipokubali, jamaa alimnyanyua na kuelekea chumbani Na huu ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Niwe na imani kwamba umejifunza mengi. Wageni wetu ni wakumbushe kuendelea kusubscribe ili muendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Elra Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.